Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hizi burger za nyama ya ng'ombe nyumbani. Tamu sana na rahisi kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Tamu sana. Kwa mahitaji, utahitaji mabanzi ya burger ambao tulishatengeneza awali. Kama hujaona hiyo video, naomba urudi ukatizame video yangu ya nyuma, kisha utakuja kuendelea na hii. Tutakata mabanzi yetu kama hivyo mara mbili, alafu sehemu ambayo tutachomea nyama yetu na mabanzi yetu. Mimi nitatumia hii nyama ambayo nimenunua dukani ya ng'ombe ya burger, lakini unaweza ukatengeneza yako nyumbani. Inshallah nitawatengenezea video baadaye ya kuonesha jinsi ya kutengeneza nyama za burger, lakini kwa leo nitatumia hizi za dukani. So utaziweka kwenye pan yako kama hivyo na utaanza kuzichoma. Sasa hivi tutachukua lile banzi letu, tutapaka siagi kama hivyo, na pia tutaweka kwenye pan. Sasa hivi nitanyunyiza chumvi kwenye nyama yetu ya burger. Ninaweka hii pilipili manga na thomo, nitanyunyiza kwenye hizo nyama. Sasa hivi nitatoa mabanzi yangu kama unavyoona yameshaiva. Utageuza nyama zako kama hivyo na utapika mpaka yote iive vizuri. Sasa hivi nitaonyesheni kwa karibu vipi. So nimenyunyiza mafuta tena na nitaweka pilipili. Kama unapenda unaweka, kama hupendi usiweke. Sasa hivi nachukua hizi sliced cheese naweka juu ya nyama zetu ili ipate kuyeyuka. Kwa kando utahitaji hii salad, mchanganyiko wa tomato sauce na ranch na maboga yote unayopenda mwenyewe kwenye burger. Sasa hivi utachukua ile burger ya chini, utapakiza ile ranch na tomato sauce kama hivyo. Utaweka ile salad yako, alafu tutaweka ile nyama ambayo tuliwekea cheese na utapangilia maboga yako unayopenda kama hivyo. Alafu utanyunyiza tomato sauce tena. Kama unapenda utaweka, kama hupendi usiweke ketchup. Alafu utafunikia na ile burger la juu na utaweka pembeni, na utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize mabaga yako yote. Kama unavyoona, hii recipe ni rahisi sana kutengeneza. Hizi burger nazo ni tamu sana, naomba ujaribu hii recipe. Kama umependa, naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote, naomba uache hapo kwenye comment section below. Na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.